Salaam.
Chama cha wanajiolojia nchini kimeiomba serikali kuunda bodi itakayokuwa na mamlaka ya kusimamia sekta ya madini pamoja na wanajiolojia ili kuifanya sekta ya madini kunufaisha taifa. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Wakiwa katika mkutano mkuu wa chama cha wanajiolojia nchini uliofanyika mkoani Mtwara, wanajiolojia wamesema kuwa kuwepo kwa bodi kutasaidia kuwadhibiti watu wanaotumia taaluma ya jiolojia kujinufaisha wao wenyewe.
Tunatembea porini, tunatembelea migodi mbalimbali ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa. Ukienda unakutana na mtu, una discuss naye kuangalia kama anajua hata anachokifanya, unakuta anajibu majibu yake ya relate na basic science ambayo sisi tunaijua kuhusu taaluma ile anayesema anaijua. Hiyo tayari huyo ni mtu mdanganyifu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapenda serikali sasa hivi ikiunda hichi chombo kitakuwa ni kama audit institution kwa ajili ya sisi kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego, ambaye amefungua mkutano huo, amesema kuwa wanajiolojia wanapokosa chombo cha kusimamia kazi zao wanaweza kushindwa kufanya kazi kama ambavyo jamii inatarajia.
Katika taasisi yoyote inapokuwa na kitu kama bodi, ni kama ndio inaangalia utendaji na kuangalia namna bora inavyofanya kazi ile taasisi kisheria, kwa maana nzima ya usimamizi. Kwa hiyo wanapokosa chombo madhubuti na makini cha usimamizi, inawezekana wasifanye kazi yao kama vile tunavyotarajia. Kwa hiyo na mimi nimeunga mkono jambo hilo, naamini kabisa mamlaka zitasikia, lakini nimewaahidi na mimi nitafikisha kwa maandishi ili vyombo hivyo ambavyo wanasayansi wetu wanaviona ni muhimu kwao viweze kupatikana na wao waweze kufanya kazi ndani ya mstari.
Sisi geologists sio wengi kucompare na field nyingine. Kwa hiyo sisi tulivyo kwa idadi yetu tunaweza tuka accommodate kwenye field mbalimbali. Sio idadi yetu sio nyingi kusema tutashindwa au wengine wataenda kwenye field nyingine.
Kuwa na mtaalamu ambaye anakuwa amebobea katika hilo swala ni jambo la kipekee na pia linasaidia kuweza kupata kile kitu ambacho kinahitajika kwenye viwanda kuinua uchumi wa nchi yetu.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.